Elimu yake alikutana na mtawa ambaye alimshawishi kwamba ajiunge katika dini ya Kikristo kwa sababu alishajua kwamba familia yake na yeye mwenyewe walikuwa ni wapagani. Alipoelimishwa vya kutosha na yule mtawa, Catherine akawa amekubali kubadilisha kutoka kwenye upagani kuingia kwenye Ukristo kwa sababu aliona faida zake, na kutokana na elimu alifunguka na kuona mambo mengine ambayo yanaweza kumsaidia yeye. Na katika kipindi cha miaka 25 alishakuwa binti wa kuweza kufikia kuolewa, ameshapevuka na wachumba wakaanza kuja wengi, anataka kuchumbiwa. Na katika wachumba ambao walikuja kutoka katika mji wa Alexandria, alikuwa mmojawapo akiwa ni mtawala wa mji ule wa Alexandria. Mtawala huyo alitaka kumchumbia, lakini Catherine alikataa. Alikataa kwa sababu alikwisha toka katika upagani na amekuwa Mkristo, lakini yule mtawala alikuwa bado ni mpagani. Na hilo lilimsumbua sana yule mtawala kuona kwa nini yeye ni mtawala na anakataliwa. Na ndipo alipochukua maamuzi ya kumkamata Catherine, kumtesa na kisha kumuua. Alipomuua alitenganisha kichwa na kiwiliwili chake. Baada ya Catherine kuuawa, watu wa mji wa Alexandria na wa maeneo haya ya mji wa Alexandria waliona malaika wanne wamebeba mwili hewani na kuupeleka mahala ambako hakujulikani. Na hiyo ilikuwa ni katika mwaka wa 320. Catherine alipofariki baada ya miaka 500, ni kwamba mtawa aliyekuwa akiishi hapa katika eneo hili aliota sanduku au boksi lililobebwa na malaika wanne likipelekwa katika kilele kirefu katika milima hii ya Sinai. Alipoamka asubuhi akawaambia wenzake namna alivyoota, na wakashauriana, wakaanza safari ya kukwea milima hii kufika kwenye kilele hicho kirefu ambako walikuta lile boksi. Na hiyo ilikuwa ni karne ya 9. Hawakulichukua, wakaliacha. Na baada ya karne mbili baadaye lile boksi lilichukuliwa kule katika kilele kirefu hapa katika milima ya Sinai, likaletwa na kuwekwa katika kanisa ambalo tutaonyesheni hapo baadaye. Kutokana na matukio makubwa yaliyomkuta Catherine wakati wa uhai wake na baada ya uhai wake kutoweka, kwanza wakaamua kwamba yeye aitwe Mtakatifu Catherine, lakini pia na eneo hili likapewa sifa na likapewa jina la Santa Catherine au Mtakatifu Katarina. Na ndio maana hapa tunalikuta kanisa ambalo linaitwa Santa Catherine, na tunaukuta kuna mlima hapa ambao unaitwa Santa Catherine, lakini pia hata mji ambako tumo katika eneo hili la milima ya Sinai unaitwa Santa Catherine. Waisraeli kuona kwamba Musa amechelewa kule mlimani, walidhania kwamba amekufa. Kwa hiyo waliamua kutengeneza ndama wa dhahabu ambaye alikuwa ni mungu wa Kimisri, ili waweze kumwomba huyo mungu wa Kimisri aweze kuwarudisha kule utumwani, ili waendelee kuishi katika maisha yale ambayo waliyaona ni bora zaidi kuliko maisha waliokuwa wakiishi katika jangwa wakati huo. Na pale ambako walijenga huyo ndama wa dhahabu ni katika lile jengo jeupe ambalo unaliona katika skrini yako, ambalo ni jengo lililoinuka na ambalo wao waliamini kwa pale wangeweza kumwomba kwa sababu walikuwa ni wengi katika eneo hili. Maeneo haya wana wa Israeli wao walimwambia Musa wanataka kumwona yule Mungu wa Musa, Mungu wa Musa ambaye amewaambia kwamba waje katika maeneo haya kumfanyia ibada. Walipodai hivyo, Musa akamwambia Mungu kwamba watu hawa wanapenda kukuona, na Mungu akamuagiza Musa kwamba waambie hawa watu wajitakase. Wakajitakasa kwa siku 3 ili waweze kuonana na Mungu uso kwa uso. Mungu alipoamua sasa kushuka baada ya kuhakikisha kwamba wamejitakasa, alishuka na ngurumo, akashuka na radi, akashuka na upepo, akashuka na nguvu kubwa kiasi kwamba milima hii yote mnayoiona hii iliyojaa mawe ilitikisika na kutikisika. Wana wa Israeli walipoona hiyo wakaogopa sana, wakaona wanakufa pale. Kwa hiyo wakakimbia kutoka maeneo haya tuliyopo na wakakimbilia katika ule uwanda ambao hauna kitu, katika eneo lile unaliona kwa mbele katika skrini yako.
wakaenda kule ili kuponyesha roho zao. Wapenzi watazamaji, na sasa tunaelekea katika lile kanisa ambalo nimeliongelea kwamba lilipewa sifa ya Mtakatifu Katalina au Santa Catherine, na huko tutaona vitu vingine ambavyo viko kwenye maeneo yale. Lakini cha kuchekesha, kutoka hapa mpaka pale ni kilomita 1. Lakini kwa hapa wenzetu kuna magari ambayo unayaona ambayo unaweza kupanda likakupeleka kwa $1 mpaka pale kanisani. Wengine watapanda magari, wengine watapenda kutembea.
The story started here in this place when Moses killed the Egyptian supervisor.
Kwa hiyo habari yenyewe inaanzia kwenye eneo hili pale ambapo Musa alimuua yule kiongozi wa Kimisri,
And he fled outside of Egypt. He came to Sinai Peninsula, the place where we are now.
na baada ya hapo alikimbia kutoka Misri akakimbilia eneo linaloitwa Peninsula ya Sinai, ndio mahali ambapo tumesimama sasa.
When he came to this place, he saw the daughters of Jethro, the priest of Midian, watering the flock of their father from the water well that we are going to see inside now.
Na alipofika eneo hili ndipo alipokutana na mabinti wa Yethro, kuhani wa Midiani, wakinywesha kundi lao maji, ni katika eneo hili.
And actually, he knew his wife here in this place, and he married Sephora, the eldest daughter of Jethro, and he lived here in this place where we are standing for 40 years, and he had 2 boys.
Na ndipo basi alipojipatia mke, akaoa binti wa Yethro, akaishi hapa, akaoa, akaishi hapa kwa muda wa miaka 40 na kadhalika.
Once upon the time, chapter 3, the book of Exodus, says that Moses was tending the flock of his father-in-law behind the holy mountain of God, Horeb Mountain. And he saw the burning bush, what we are going to see inside the walls of this monastery here.
Kwenye andiko alilotaja alijakaa, lakini Musa alikuwa akiwachunga kundi la mkwewe nyuma ya mlima Horebu. Is that so? Mount Horeb?
Yes, Mount Horeb.
Okay. Na akiwa katika kuchunga hilo kundi katika eneo hilo, akaona kichaka kinachoungua bila kuteketea.
Mount Horeb is Sinai Mountain, the same mountain, the one you climbed yesterday, that's the holy mountain of God.
Kwa hiyo mlima Horebu ndo ule mlima Sinai ule tuliopanda jana. Ukisikia Horebu usichanganyikiwe, Horebu Sinai is the same.
So at the foot of this mountain where we are standing now, he saw the burning bush, and he was called by the voice, telling him, come closer. And when he went closer, the voice told him, this is a holy ground, take off your shoes.
Kwa hiyo mnaielewa kwamba akiwa hapa akaona kichaka kinaungua na akasikia sauti kutoka mle mwenye kile kichaka kinachoungua kwamba sogea karibu. Aliposogea karibu akaambia, hapa usimamapo ni patakatifu, vua viatu vyako.
The voice told Moses that you have a missionary to accomplish. You're going to go back to Egypt, and you're going to lead my children, the children of Israel, outside of Egypt, and you're going to bring them here to worship the Lord, Lord Jehovah.
Na ile sauti ikaambia Musa, unalo jukumu la kutekeleza, utarudi mpaka Misri na kule utaenda kuwatoa watoto wangu wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa wa Misri, utawaleta mpaka hapa ili waniabudu mimi Mungu Jehova.
As you know, at that time that Moses tried to refuse that missionary. He said that, I'm not that talkative man you are looking for. Your people wouldn't believe me.
But he said, the Lord told Moses that I'm going to be with you the whole way till you bring my people. And this is how the Exodus started, bringing the children of Israel all the way from Goshen land to this place here.